Okay, karibu tena kwenye channel yangu ya Akhun Graphix, na siku ya leo nitaenda kuelezea kitu kidogo tu, ila hii ni kama nimewapa tuseme offer au naweza nikasema kwamba nimewapa giveaway. Siku ya leo nitaenda kutoa zaidi ya text 3D text 150. Sawa, hizi zote ni zile text ambazo tunasema ni premium. Sawa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba uangalie hii video hadi mwisho, kwa sababu ndani ya hii video ndo nitatoa password ya kwa ajili ya hizo 3D text. Sawa. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba kuwa makini na kuangalia hii video. Text zenyewe ni hizi hapa. Kuna mtu labda anaweza kusema 3D text akawa haelewi, ni kama hizi hapa. Unaweza ukazikutana nazo huko kwenye poster mtu katumia, ukawa unapata tabu unazipatia sehemu gani, ila kwenye hii video naenda kukupa 150, zaidi ya text 150 bure. Sawa, au free. Sawa, kwa wale wote ambao wanaangalia chaneli yangu, wale wote ambao ndio siku ya kwanza kuangalia video zangu. Sawa, kwa hiyo hapa nawapa kama ofa fulani. Haya, kuna hizi text, unaona text zilivyokuwa nzuri, unaona text zilivyokuwa zimenyooka. Sawa, unaona hizi text hizi kwa zimenyooka, text kisu, unaona hizi text text hizi hapa zingine, kuna hizi zipo nyingi sana, nyingi, unaona kuna hii dark, kuna hii, kuna hii cloudy, unaona text hiyo. Ili hapa text ukalitumia ukatengeneza poster inayohusu labda tuseme church poster, afu ukalitumia text kama hili, utakuwa umeua sana. Kuna text kama hiyo, kuna hiyo, kuna hiyo, zipo nyingi sana, nyingi nyingi. Unaona text hii, text fulani hivi, kuna hiyo, kuna 3D text nyingine hiyo, kuna hiyo, kuna hiyo. Kwa hiyo ni nyingi. Sasa bila kupoteza muda hapa, ngoja niwaonyesheni namna gani ya kuzitumia hizi text, ili sio unazidownload tu, unaangalia video unamaliza, una download afu hujui namna gani ya kuzitumia hizi text. Asilimia 99.9 ukizifungua tu utakuta kuna hii sehemu hapa imeandikwa change here, yani maana yake badilisha hapa. Unabadilisha nini sasa? Rangi au nini? Hapa unachokibadilisha ni haya maneno ya hapa, maneno yaliyokusudiwa, sio haya huku, kwa sababu haya sisi hatuna kazi nayo. Haya ni maneno haya hapa, ni haya hapa title tunayatoa. Kwa hiyo ukibonyeza hapa mara mbili, sawa, una left click mara mbili, alafu ili neno hili unaweza ukalifanya unalichange. Mfano ili hii text sina font yake au typeface yake sina, ambayo ndio inaitwa Geyser Regular. Kwa unaweza ukalitumia ili ukaenda ukadownload hii Geyser Regular ili wakati unabadilisha usiletewe problem kama hii. Kwa hiyo mimi sina, kwa hiyo mimi ninachokifanya na replace. Na replace na nini? Na zile font ambazo zipo kwenye PC yangu. Sawa. Kwa hapo naandika font ambayo yote mimi ninayoitaka, kwa sababu ile font sina. Alafu ngoja tuiweke hapo size. Haya, ngoja niongeze kidogo, niongeze size kidogo na kama hivyo. Alafu sasa kuna namna mbili za kuisave hii text. Ya kwanza unatumia Control S ambayo unaitumia sasa hivi. Utabonyeza Control plus S. Sawa, ukibonyeza hapo utaona kuna zinafanya ina load. Unaona hii inafanya ina load, ina maana kuna changes fulani unazifanya. Ukirudi huku unaikuta ishafanya imebadilika. Sawa, hapa tumeandika hatukuandika neno hapa, ngoja tuandike Photoshop. Tuandike Photoshop. Sawa. Alafu tupunguze size kidogo. Tupunguze size kwa sababu imekuwa kubwa sana kama hivyo. Sawa. Alafu mbinu ya kwanza ambayo niliwaambia kwamba Control S. Ukibonyeza hapo unaona huku zina load, Alafu hapa una update ile smart object ambayo ilikuwa imeandikwa change here. Na baada hapo ukija huku unakutana na hili neno limebadilika, limekuwa ni Photoshop. Sawa? Mbinu ya pili ni kwamba ngoja tubadilishe hili neno hili, tuandike labda hapa HP Pavilion. Sawa? Mbinu ya pili hiyo kwamba ukishaliandika neno kama hivi, unakuja hapa kwenye aka ka X aka unabonyeza, alafu ukishabonyeza hapo ka X kuna hizi option tatu: yes, no, cancel. Ukibonyeza yes ina maana ili neno linaenda kubadilika. Huku si ilikuwa Photoshop, itabadilika, litakuwa hili neno. Ukibonyeza no ina maana hamna kitakachobadilika, hii itabakia na hii itabakia. Ukibonyeza no ina maana Photoshop itabakia, ili neno halitofanyaje, halitoonekana huku. Sawa, ukibonyeza cancel ina maana hamna kitakachobadilika. Sasa hapo unachotakiwa kufanya ni kwamba utabonyeza yes. Ukibonyeza yes ina maana hii hapa hii itapotea. Hii hapa itafanyaje? Tuna update ile smart object huku, baada ya Photoshop itakuja kuandikwa hilo jina hilo, na unaona hapo imekuja nini, HP Pavilion. Sawa. Kitu kingine ni kwamba unaweza ukaja kwenye hizi group, hizi layer ambazo zina group, kuna hii sehemu hapa ya shadow, unaweza ukabadilisha nini, ukabadilisha shadow. Sawa, maana hapa kuna drop shadow, unaweza ukawa unataka drop shadow. Ngoja niwaonyeshe hapa, ngoja ni zoom hii, mnaona nikirudisha drop shadow, nikirudisha hivyo, unaona kama kuna vitu vimefanya vimeongezeka. Nikitoa naweza nikaitoa nikawa siitumii. Sawa, na hivi vitu vingine unaweza ukacheza navyo mwenyewe hivi, labda kama hutaki shadow unaitoa. Kwenye background hapa hii, labda kama nataka ni save hii text yangu kwenye PNG, kwa unachokifanya hapa nazima hii. Sawa, itabakia haina nini, haina background. Alafu nitakuja kwenye file, save a copy au save as, inategemeana na wewe unatumiaga nini. Utakuja hapo uta save kama PNG. Save kama PNG ina maana itabakia ile neno peke yake, unalitumia sehemu yote ikawa halina background. Sawa, huo ni mfano wa kwanza. Ngoja tuchukue na text ya pili hapa niwaonyeshe namna gani ambavyo inakuwa. Ngoja nichukue hii clean, ili neno la clean. Kwenye hili neno, kama kawaida, ukija hapa kwenye hizi layer zako utakuta kuna layer imeandikwa change here. Kwa hiyo utaiclick hivi, alafu itakuja hivi. Sawa, tutabadilisha hili neno, tuna replace kwa sababu hii font haipo kwenye PC yangu. Sasa naandika labda pop up. Sawa. Alafu baada ya hapo sasa ngoja tutumie tu njia ya kawaida. Ukabonyeza hapo, ukabonyeza yes. Sawa, hili neno itafanya itabadilika kule. Mara kwanza ilikuwa clean, sasa hivi itakuwa pop up. Sawa, ili hapo limebadilika. Kwa hiyo kama kawaida kwenye hizi titles hizi hatuzitaki, unazizima tu. Kama utazitaka utaziacha nazo, ila sidhani kama zina matumizi. Kwenye light hapa unakuja kama labda unataka upunguze, sawa, upunguze light. Mfano hapo kwenye lightness tukataka tupunguze kidogo, ndio kwenye hue and saturation labda. So unaona nikiwa nabadilisha huku nafanya inabadilika. So unaona hizi light za chini zinafanya zina change. Hapa naye group, ili group, ili group nikizima hivi zinapotea. Kama usitaki hizi light ukibonyeza hivi zinafanya zinapotea. Kwa hiyo ni wewe tu na uamuzi wako. Kwenye text effect hapa kuna nini? Kuna shadow tushaizungumzia. Kuna hapa kuna hii background unaweza ukaizima hivi na hizi ukaziondoa ukatumia hii kama PNG. Sawa? Kwa hiyo ni simple like that. Mpaka kufikia hapo nadhani utakuwa umegain something. Ambaye kama utakuwa una swali au kuna sehemu hujaelewa au kuna kitu ambacho unatamani ukifahamu ila bado sikukielezea, unaweza ukacomment hapo chini. Usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kushare, kulike na watu.
See you next time. Peace.